Ni kama dereva alikuwa kwa kasi mno na hivi akashindwa kudhibiti gari pale.
Dereva alikuwa na shida kwa sababu baada ya kudiscover kwamba gari imemshinda, aliruka kutoka kwa gari, ilianguka hapa kama vile mnaweza kuona, na watu wengi wameumia.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Mtu mmoja amethibitishwa kuiaga dunia huku wengine wakipata majeraha mabaya kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Konambaya, wadi ya Chesikai katika eneo bunge la Mlima Elgon. Ajali hii ikihusisha basi la kampuni ya Greenline lililokuwa likitoka Cheptais kuelekea Nairobi. Akithibitisha ajali hii kwa njia ya simu, kamanda wa polisi katika eneo la Cheptais, Jesse Mwakiria, alieleza kuwa basi hili lilikuwa likitoka taifa la Uganda wakati ambapo lilikutana na ajali hii huku likiwa limebeba abiria 40.
Yesterday at around 10 o'clock, there is a bus which belongs to Green Line Company, which was coming from our neighboring country of Uganda. It passed through Cheptais and on reaching at a place called Konambaya within Mlatiwa, Chesikaki location, it was involved in an accident. It was carrying 40 passengers. One passenger lost her life on the spot. The others were taken to Cheptais Sub-County Hospital and the Spikers Hospital. The various injuries, and currently they are still receiving treatment at the two hospitals. So far, we have not been able to establish the exact cause of the accident, but our investigations have already commenced. The bus has already been removed from the ditch and has been towed to Chesikaki police station awaiting inspection and further investigation by police. The drivers should exercise caution as they drive during this festive season, and we also want to warn them, and also the company owners of these vehicles. They are not supposed to tire the drivers. The drivers should have enough rest before embarking on any journey, because I know that most of them are rushing to get passengers without getting enough rest.
Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hii, basi hili lilikuwa katika mwendo wa kawaida kabla ya kupata ajali hiyo kunako saa 3 usiku kunako siku ya Jumapili, huku wakitoa wito kwa madereva kuwa makini zaidi, hususan katika msimu huu wa sherehe ili kuzuia kutokea kwa ajali zaidi.
Usiku wa jana mnamo saa 3 ya usiku, gari ya Green Line namba KCJ 094U ilianguka hapa kama vile mnaweza kuona, na watu wengi wameumia. Mimi ningependa kutoa wito wangu kwa madereva wote ya kwamba huu ni wakati wa Krismasi. Madereva waendesha gari lakini wasiwe wamelewa, wasiwe wamekunywa pombe. Kulingana na gari hii, dereva alikuwa na shida kwa sababu baada ya kudiscover kwamba gari imemshinda, aliruka kutoka kwa gari na akaacha abiria, na abiria wamekufa na wengine wameumia. Wachache wamepelekwa Cheptais na bado inashughulikiwa. Maafisa wa polisi wako hapa na wananchi wako hapa. Kwa hivyo ningependa kutoa wito wangu mwingine wa pili ya kwamba wakati pia wananchi wangependa kusafiri, waangalie magari ambayo wanasafiri nayo. Hatupigi vita gari ya Green Line, lakini tunasema ya kwamba ni vizuri watu waangalie dereva akiwa sawa, na pia wenye magari wajaribu kusajili madereva ambao wana ujuzi mzuri, na madereva waendesha magari polepole, maana huu ni wakati wa Krismasi.
Ni kama dereva alikuwa kwa kasi mno na hivi akashindwa kudhibiti gari pale juu, na hivi akakuja hivyo ikalalia upande wa kushoto, na mpaka sasa hivi vile ambavyo tunavyoshuhudia ni kwamba mtu mmoja bado angali ndani pale.
Aidha, wakaaji wa eneo hili wametoa wito kwa serikali kuweka matuta katika barabara hii ili kudhibiti kasi ya magari barabarani.
Kwa hivyo ombi langu kubwa ni kwamba waweze kuweka matuta ya barabara pale juu, na serikali kuje kuweza kuangalia, walete engineers ambao wanaweza kuangalia na kunyorosha barabara hii, kwa sababu kwa muda mfupi ambao umepita tumeweza kushuhudia ajali mbaya sana. Hii karibu ni ajali ya 5 karibu chini ya miezi 4. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba madereva wenzangu ambao tunaendesha magari tuhakikishe kama umebeba uzito, hakikisha mahali fulani unakuja kwa njia ya utaratibu. Jambo la pili, Ni kwamba magari hizi zingine ambazo ziko zinaendelea, lazima derevas, kama dereva umechoka, tafadhali simamisha gari, lala. Na kama umeshindwa kulala kwa sababu ya kazi, unataka pesa, patia mwingine aweze kuendesha, kwa sababu usije ukasababisha shida ambalo watu wamepotesha maisha hivi jinsi ilivyo sasa.
Napenda kuomba serikali waweke bumps ili iweze kusaidia kureduce ajali kutoka kule kwa Cheshari juu kuteremka mpaka hapa Chesikaki Police Station.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Bungoma huku waliojeruhiwa wakiendelea kupokea matibabu. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Bungoma.